Mahali hapa panatisha kama nini! Hakika hii ni nyumba ya Mungu, napo ni mlango wa mbinguni. Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadi, watawa na ndugu waamini wote tuliomo katika ibada takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Tutakumbuka kutoka kitabu cha Mwanzo jinsi watu walivyotaka kujenga mnara ule tunaoita mnara wa Babeli. Walikuwa ni watu bila shaka wenye ujuzi mkubwa, watu waliojua wanataka kufanya kitu gani. Wakataka kujenga mnara ambao ncha yake ikagusa mbingu. Nini maana ya azma hiyo? Azma hiyo ilikuwa ni kwa nguvu za kibinadamu watu warudishe hali ile ya mwanzo, kwamba kwa mbinu zao na kwa nguvu zao watengeneze aina ya ngazi au mnara ambao utaunganisha mbingu na dunia. Na tukumbuke kwamba katika fikra za Kiebrania katika Agano la Kale, mbingu ni makao ya Mungu, dunia wamekabidhiwa wanadamu. Kwa ile hao majitu wakataka wajenge kiungo kati ya mbingu ambapo ni makao ya Mungu na ulimwengu kwa kutumia nguvu zao wenyewe. Tunajua walivyoshindwa, wakashindwa hata kuelewana, ijapokuwa walikuwa ni watu wa lugha moja. Tunaambiwa wakasambaratika, na tangia hapo tunaambiwa lugha mbalimbali zikatokea ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamua kushuka kutoka juu na kuja asema, ngoja nitembelee nione hao wanadamu wanataka kufanya nini. Ndiye akaweka vurugu katika lugha, wakashindwa kujenga mnara. Sasa mnara huo, kama tumesikiliza vizuri somo la kwanza, Yakobo anauota huo mnara ambao ncha yake inagusa mbingu. Lakini neno la msingi ambalo anasisitiza ni kwamba malaika wa Mungu walikuwa wakipanda na kushuka juu ya ngazi hiyo.
Manake nini? Manake ni kwamba hawa malaika ambao ni watiifu kwa Mungu ndio wanaweza kumwezesha hata huyu Yakobo aweze kutambua nini iko mwisho wa ile ngazi. Na ndipo alipozindukana kutoka usingizini, asema mahali hapa patisha kama nini. Tuliposogea mahali hapa, nikamwambia Baba Askofu, mliwezaje kufikiria kitu kikubwa kama hiki? Hivi hukuwa na woga kwamba mnaweza mkashindwa? Yeye alicheka tu, kwa sababu alielewa kwamba hakuna sababu ya kushindwa. Ingekuwa tunajenga jengo kama hili kwa mbinu na kwa heshima ya wanadamu, yaani Baba Askofu aseme sasa mimi nataka vizazi vijavyo watambue kwamba palikuwa askofu anayeweza kufanya mambo. Akaamua kujenga kitu kama hiki, nina hakika angeshindwa. Hata angetumia mbinu za aina gani, hata angetumia mafundi wa aina gani, kwa kuwa yeye ni askofu, anapaswa kumweka Mwenyezi Mungu kwanza na katikati ya kila kitu anachokifanya. Kosa lililowafanya washindwe wale wajenzi wa mnara wa Babeli. Wale wajenzi wa mnara wa Babeli walitaka kujenga mnara kusudi vizazi vijavyo waseme yalikuwepo majitu wakati ule, oneni walichofanya. Na hawakufikiria chochote juu ya Mungu, ingawaje wanataka kwenda kugusa mbingu, makao ya Mungu. Ni kama walikuwa na nia kwenda kumsurprise Mungu mwenyewe. Ulijitenga nasi kutoka kwenye bustani ya Eden, sasa mbona tumefika sisi hapa? Ni hicho kiburi cha kusema tunaweza kufanya kitu bila Mungu ndicho kiliwafanya wafeli katika mipango yao. Mhashamu Baba Askofu, hongera sana pamoja na watu wote wanaokusaidia katika kujenga kanisa hili. Mimi nimefahamu Singida tangu nikiwa mdogo, kijana mdogo, nilipokuwa mwanafunzi kule Kipalapala. Nimepita mara kadhaa hapa Singida, na ilikuwa mtu ukifika Singida hata hutaki kujitambulisha kama we ni Mkristo Mkatoliki, kwa sababu mazingira ya kanisa Katoliki yalikuwa duni kweli, yalikuwa duni.
Unafikiria, unakuta watu wengine wana vitu vya maana, lakini unaambiwa kanisa Katoliki ni kijumba kile pale. Yaani mimi nilijua kiko kimoja tu, kile kikanisa kilichokuwa pale ambapo ni jimboni sasa, lakini hakipo chenyewe. Mwache hata ile kanisa bibi nayoita pale kanisa bibi, kulikuwa kitu duni zaidi ya pale. Na ajabu, hayati Askofu Mabula akakubali jimbo la Singida lianze katika hali hiyo duni. Imepita miaka 50, lakini ukiona yaliyofanyika ungefikiri imepita miaka 500. Lakini siri ni ipi? Siri ni ile tu kwamba Mungu alikuwa pamoja na watu wake akitenda kazi hiyo, na watu walimruhusu Mungu atende kazi. Kwa hiyo, kwa furaha kubwa na kwa matumaini makubwa, bila wasiwasi wowote, nimependa kuhusishwa kwa kuweka jiwe la msingi kwa kanisa hili ambalo kwangu na nadhani kwa historia manake ni kwamba tunafungua miaka mingine 50 ya jimbo letu la Singida. Hii ni hatua kubwa na hatua nzuri ya kuanzia miaka mingine 50 ijayo. Namuomba Mwenyezi Mungu na naomba sote tumuombe Mwenyezi kama alivyo tutoa kutoka ile hali duni akatufikisha hapa, afanikishe mipango yote ya miaka ijayo. Kanisa hili kukamilika kwake kutakuwa ni ishara ya Mungu kuwa pamoja na watu wake. Kukamilika kwa kanisa hili ambalo sina shaka itakamilika ni ishara ya kwamba Mungu anaendelea kukaa pamoja nasi kwa miaka mingine 50 ya jimbo letu la Singida. Tuchukue nafasi kumwomba kweli Mwenyezi Mungu asituruhusu hata mara moja tuwe kama wale watu wa mnara wa Babeli, tukageuza yale anayotufanikisha yakawa ni fanaka na kiburi chetu sisi cha kibinadamu. Mwenyezi Mungu atukumbushe daima Kwa kutuma malaika wake katikati yetu katika lolote lile tunalolifanya, atusaidie kutambua kwamba Mungu ndiye aliye katika yote tunayotaka kuyafanya. Hao malaika wa Mungu wawe ishara ya wazi kwetu, na kwa njia hiyo nina hakika tutafanikiwa zaidi na zaidi. Yubilei Singida, umoja na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo.